Kwanini niungame kwa padri? Sababu ziko tatu kimsingi. Sababu ya kwanza ni ya kiteolojia. Kwanini niungame kwa padri? Sababu ya kwanza ni ya kiteolojia. Isaya sura ya 53 aya 3. Aliadhibiwa kwa sababu ya dhambi zangu au dhambi zetu. Isaya 53:3. Aliadhibiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Mathayo 1:21, atawaokoa watu na dhambi zao, mtamuita jina lake Yesu. Manake Yesu ni anayeokoa. Sawa? Yohane 1:29. Naanza tena Isaya 53:3, Mathayo 1:21, Yohane 1:29. 1:29 nasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo. Sawa? Mathayo 1:21, atawaokoa watu na dhambi zao, mtamuita jina Yesu. Yesu manake anayeokoa. Angalia hiyo maneno, sawa eh? Na hiyo 53:3, aliadhibiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Unganisha hapo sasa. Umeshapata majibu? Umeweza kuunganisha? Bado? Haya, ngoja nikusaidie kuunganisha. Kiyahudi, katika desturi za Kiyahudi walimchukua mwanakondoo wakamwekea mikono, kila mmoja anamsemea mabaya yake. Yaani maana yake yule mwanakondoo abebe ule ubaya wa hao watu wanaoongea. Mmenielewa? Naweka kwa kifupi kwa sababu muda umeenda. Alafu wakishaongea, ongea, ongea, chukua maneno, yani wanamsemea maneno, beba hivi, beba hivi. Wakishamwekea wanamwachia, anaenda porini. Akienda kuliwa huko, wao wako salama. Mmenielewa? Ni hivyo kwa Yesu. Na ndio maana Yesu tunamuita mwana-kondoo. Yohane alimuita Yesu tazama mwana-kondoo. Na ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo kuna mwana-kondoo pia. Na anasema nani anaweza kuvunja mihuri hiyo ya mwana-kondoo? Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu alisemewa maneno. Alipokufa alibeba hali zetu. Yaani tunapofurahi sasa hivi ni kwa sababu Yesu amechukua huzuni zako. Alibeba, ulimsemea Yesu. Yesu chukua, Yesu chukua. Tunarudi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo pumziko letu ni katika Kristo. Kwa hiyo tunamwambia Yesu, tunamwambia. Na unapoenda kuungama unamwambia Yesu, anabeba zile. Ndio maana ukishaungama unakuwa mwepesi, hubebi tena mambo ya zamani. Kwa hiyo Yesu ni mwanakondoo. Unapoenda kuungama, padre ambaye anasimama in persona Christi, katika nafsi ya Kristo, anabeba zile hali zako. Na kama unaungama kwa kumaanisha, haurudi kama ulivyokuja. Kwa hiyo padre anasimama kwa nafasi ya Kristo, na ni Kristo mwenyewe yuko pale katika nafsi ya Kristo. Katika nafsi ya padre, samahani, katika hali ya padre. Mmenielewa wapendwa? Kuna mtu anabisha hiyo? Kuna mtu ana mashaka na hiyo? Usiogope, ukiwa na mashaka muulize Yesu. Wewe muulize, atakwambia. Atakwambia ni mimi nipo. Una mashaka gani? Nilikuwa na mafungo mahali, ilikuwa ni watawa by the way. Sasa wakati wa maungamo nikamwona bibi mmoja wa makamu anakuja. Sasa nikaona anakuja kama ana mashaka. Mimi nikajiuliza, huyu bibi kwa nini anakuja kwa mashaka? Hajui kama ni mimi niko hapa. Nilikuwa nimevaa kanzu nyeusi. Sasa akaja, kumbe alikuwa na ya kwake kwenye akili. Amekuja akaungama safi tu, akarudi. Baada ya maungamo tulikuwa na kuabudu. Nikapita na Ekaristi. Akawa ananiangalia pia kwa mashaka yule bibi. Baada ya matukio yote akaniambia, Padri, samahani, ngoja nikuulize. Wakati ule wa maungamo ulikuwa umevaa kanzu gani? Nikamwambia si hii ni nyeusi sister, sijaenda kubadilisha. Akaniambia hamna, sio nyeusi. Mimi niona nyeupe. Akasema hamna, mimi nilikuwa nimevaa nyeupe, nyeusi. Ehe, na ule wakati wa kuabudu ni hii sijabadilisha. Nikaelewa.
Yesu alitaka kumwambia unapokuja kuungama sio yule padri unamuona, ni mimi. Napopita na Ekaristi ni mimi napita, padri amenibeba tu mimi. Mmenielewa? Okay. Kwa hiyo usidharau. Padri anapohubiri ni Yesu anahubiri. Anaposoma neno Injili ni Yesu. Yesu anatutumia sisi. Sisi ni loudspeaker za Yesu. Nikisema hivi si huko inapokea sauti? Na uamini tu, amini tu, hutapoteza. Amina? Amini, amini, hutapoteza. Kwa hiyo sababu ni hiyo ya kiteolojia, tunatembea katika kile ile wazo la Kristo. Kwa hiyo nguvu ya kusamehe dhambi tumepewa na Yesu. Yohane sura 20 aya 22 hadi 23. Hebu soma katekista Yohane 20 22 hadi 23. The power to forgive sins was handed over to the apostles. 20 22 23. Ndio.
Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa.
Wamefungiwa.
Neno la Bwana.
Mesikia maneno? Naomba urudie tena mama yangu. Naomba urudie tena.
Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya.
Wewe soma tu moja kwa moja.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa.
Ameondolewa. Wamefungiwa. Soma tena Mathayo sura ya 16 aya 19. Mathayo 16:19.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 19.
Yes.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ndio. Mathayo 18:18.
Mathayo 18:18. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Hiyo ni sababu ya kiteolojia. Tunamtizama Yesu kama mwanakondoo na tunapoenda kusema kwake tunampa yale ya kwetu na yeye anabeba hali zetu. Amina. Amina wapendwa. Soma tena barua ya pili kwa Wakorinto sura ya 5 aya 18 hadi 20.
Amina. Wakorinto wangapi?
Hakuna Wakorinto wangapi? Barua ya kwanza kwa Wakorinto. Barua ya kwanza?
Au Wagalatia?
Barua ya pili, I'm sorry, barua ya pili. Zoea kusema barua ya pili, barua ya kwanza. Barua ya kwanza, barua ya pili. Sio Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza. Hawapo.
Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto
Sura ya 5 aya 18 hadi 20.
sura ya 5 aya ya 18 hadi ya 20.
Ndio.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Alitupa huduma ya upatanisho.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ndio. La upatanisho. Okay. Sasa hapo Paulo anatufundisha nini? Kwamba Yesu alitupa huduma ya upatanisho. Amina. Na alituaminisha ujumbe wa upatanisho, na sisi ni mabalozi wa Kristo. Kwa hiyo tunafanya kwa niaba ya Kristo. Wakati wa upatanisho Askofu anampa yule anayempadisha nguvu ya kusamehe dhambi, nguvu ya kuondoa dhambi, yule anayemuondolea, yule ambaye anampadisha. Kwa hiyo padre anapokea nguvu hiyo kwa uhakika, anapokea kwa Kristo, kwa sababu tunaenda na hii hierarchy kuanzia juu mpaka chini, ile succession ile inaenda hivyo, na ndivyo tunavyoamini wa Katoliki. Amina. Hiyo ni sababu ya kiteolojia. Nimeenda haraka haraka, lakini angalau imeeleweka, si ndio? Tunaenda kwa roho hiyo. Sababu ya pili ni ya kisosiolojia, ni ya kijamii, sociological reason. Na hii iko hivi, ni rahisi. Baada ya mtu kutenda dhambi, kuna madhara yake katika jamii, na mimi ni mwanajamii. Ni kama hivi vidole vitano. Hiki kidole hakiwezi kusema hivi vidole vingine siuhitaji, si ndio? Au huu mkono hauwezi kusema we kichwa sikuhitaji au macho sikuhitaji. Hamna, vinahitajiana. Kwa hiyo jicho likiumia, sio jicho tu, ni mwili. Mkono ukikatika, ni mwili unaumia. Mwili unakuwa na deficiency fulani, si ndio? Ehe. Twende katika spirit hiyo hiyo kwamba kwa kuwa mimi ni mwanajumuiya, ni sehemu ya mwili wa Kristo, kanisa. Kwa hiyo napoumia mimi, kanisa linaumia. Na ndio maana ninapokosa kujiuzia kwenye jumuiya, nafasi yangu anajaza nani? Na hakuna mtu anayejaza nafasi yangu, na hakuna atakayefanya ya kwangu, pengo linabaki. Ila nikiwepo, shughuli zote za kijumuiya zinaenda, kwa kuwa jamii yote ya wanajumuiya wapo. Na wewe mwanajumuiya ukiugua, usifikiri ni wewe mwenyewe unaugua, jumuiya nzima inaugua, kwa sababu nafasi yako tunaimisi. Utendaji wako hatuuoni kwa sababu umeugua. Na vivyo hivyo ukitenda dhambi wewe, usifikiri ni wewe mwenyewe unapata madhara, na sisi tunapata madhara. Kwa sababu ukitenda dhambi ukaanza kununa, ukaanza kusikitika, ukashindwa kufanya kazi, unaathiri jumuiya, unaathiri jamii, unaathiri familia yako. Umenielewa? Utende dhambi ya wazi ya siri, madhara ni pale yale yale. Sasa nani akupatanishe? Nani aiambie jamii kwamba jamani huyu ni clear? Na kuna mambo mengine ya siri ambayo kwa mfano baba na mama mnakoseana. Kuna mambo mengine ukimwambia mke wako atakuua hapo hapo, au atakununia mwaka mzima kama sio mwezi. Kwa hiyo unapoenda kuungama, padri anabeba nafasi ya jamii, anakurudisha kwenye jamii. Mnakumbuka Yesu wale 10 walipoenda akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, si ndio? Kwa nini aliwapeleka kwa makuhani? Kwa sababu makuhani ndio walikuwa na wajibu wa kurudisha watu kwenye jamii waliokuwa wametengwa. Mmenielewa? Sasa kwenye jamii nani atakuja kusema huyu haina shida huyu, na alafu yani manake anabeba zile hali zako wewe na anakuweka mbele za watu kama wote mko sawa. Kumbe ulitenda dhambi lakini umeungama na umesamehewa. Na yeye sasa kwa nafasi ya Kristo anakuambia mwanangu, umesamehewa dhambi zako, enenda zako usitende dhambi tena. Hiyo sauti unaisikia kwenye sakramenti la maungamo. Ukienda kusema hadharani nilikuwa mwizi, nilikuwa mzizi, nilikuwa hivi, nani anakuambia umesamehewa dhambi zako? Nani anakuambia nenda na amani? Nani? Kujidanganya. Kujidanganya. Na nani amekwambia kwamba tunatangaza dhambi? Msifu Yesu Kristo. Si mmenipata hiyo? Kwa hiyo padri anabeba hali ya jamii, anabeba jamii. Ukienda kumwambia mwenzako, mwenzangu, yani mwenzangu nimefanya hivi, yani nisamee sana, we panga analichukua. Lakini akija kuungama inabaki siri ya maungamo, na ukirudi kwenye familia unakuwa zifu, hujafanya kitu, kumbe umefanya. Lakini ile hali yako imebebwa na Yesu. Maisha yanasonga sasa. Sasa usiungame, inakutesa mpaka unakufa ukiwa unateseka na hiyo hali. Na kawaida usipoungama unateseka na ile dhambi. Ni kweli, sio? Iwe ndogo iwe kubwa. Lakini ukishaungama kwa kumaanisha, unakuwa mweupe, unakuwa mwepesi. Nilikutana na mtu mmoja alikaa mwaka mzima kuungama. Sasa nilifundisha kitu fulani kanisani, nilikuwa mahubiri siku ya Jumapili. Baada ya misa akanifuata yule binti.
Akaniambia, padri, na tunaweza kuongea? Nikamwambia okay, tuongee. Nini? Father, naomba tu nisikilize, manake hali yangu ni mbaya. Nini? Umeua? Ah ah. Sasa nini? Yaani nina mwaka mzima, lakini kuna kitu umeongea kanisani kimeniambia usiondoke leo, lazima nikuone. Kaambia okay, nisimulie. Akanisimulia. Kaambia sasa sikiliza. Alishakata tamaa kwamba sisamehewi, na alisha rule out kwamba mimi ni wakufa tu, na alikuwa ameshaanza kukonda, maskini wa Mungu, mdada wa watu, kazuri zuri, alishaanza kukonda. Sasa nikamwambia kwanza nakushukuru kwamba umeguswa, kwamba leo umefika kanisani na hapo hapo unapata uponyaji. Nikaanza kumfundisha sasa huruma ya Mungu, mpaka nikamtajia hii Isaya sura ya kwanza aya 19, 18. Nikaenda kwenye barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote sura ya kwanza aya 8. Mtu akisema hana dhambi anajidanganya mwenyewe na ukweli, lakini Mungu ni mwaminifu, anatusamehe. Nikaenda tena kitabu cha Ufunuo, nikarudi Injili ya mwana mpotevu, nikarudi hivi, nikamfundisha pande zote, nikamwambia Mungu ni mwenye huruma na Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Kwani unaogopa? Sasa ondoa uoga, mtizame Yesu, mwamini Yesu. Hizo hali zako amekuja ili azibebe, na amesema usibebe wewe, atabeba yeye. Mathayo sura 11:28, atabeba yeye. Sasa kwa nini unabeba peke yako? Haya, funguka, funguka, funguka. Akafunguka, akafunguka, akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kulia. Baadaye machozi yakakauka, akawa mzima. Uso ukabadilika. Kwa nini? Ametua mzigo. Amina. Huyu mwanakondoo sasa ametua mzigo. Sasa amekuwa mwepesi, mpaka leo tunawasiliana. Yuko huko anafanya kazi. Angalau anajulia julia vocha kidogo na nikasema, Mungu asante. Msifu Yesu Kristo. Ndio sasa si nakula altareni jamani. Exactly. Kwa hiyo unaona nguvu ya sakramenti ya upatanisho, nguvu. Sikiliza niwaambie, hata watu wa madhehebu mengine wanajua hiyo nguvu. Na wengine wanakuja kwa siri, padre naomba ngungama. We nani? Mimi sio Mkatoliki. Haya, ungama. Anatoka hapo akiwa super. Umenielewa mpendwa? Lakini sisi ambao tuna hiyo sakramenti tunakimbia. Huu ni muujiza wa Katoliki. No, hapana. Hapana. Imani, imani, imani. Hiyo ni sababu ya kisociology. Kwa hiyo mimi ninapopokea au mimi kama padri katika nafsi ya Kristo ninapokupokea wewe, actually ni Kristo anayenipa maneno ya kukuambia wewe uwe na utulivu, uwe na amani. Alafu ukirudi kwenye jamii unajisikia tena mmoja wapo. Si ndio eh? Yes. Lakini mwambie mwenzako, panga anakuambia, au mkuki unachukuliwa mara moja anakusawazisha hapo. Biashara imeisha. Lakini ukija basi mambo yanaenda, maisha yanasonga mbele. Vinginevyo maisha yangekuwa magumu sana. Sababu ya mwisho ya kisaikolojia, psychological reason. Hii ni swala la guilty feeling. Kuna kitu tunasema guilty feeling, ile kujisikia, sijui tusemeje, kujisikia maumivu kwa ajili ya dhambi, eh? Maumivu kwa ajili ya dhambi inamfanya mtu kupoteza furaha. Isaya sura ya 57 aya 20 hadi 21. Dhambi inatufanya kupoteza nini? Furaha. Na inaleta harara. Haimpi mtu amani, utulivu. Ni kweli. Tukishatenda dhambi hatuna utulivu. Na kama tuna uhakika wa dhambi tulizotenda, tunahitaji kusamehewa ili tuwe huru. Si ndio eh? Ehe. Sasa si lazima niongee. Lazima niongee. Kama ni mtoto kwa baba au mama kwa mama, kwa baba au kinyume chake, au mtoto kwa mama, lazima mtoto niende kwa mama nimwambie mama nimekosa. Mama atakapotamka okay mwanangu nimekusamehe, na kuwa na furaha tena. Ni saikolojia. Kwa hiyo mtu anapokuja kuungama akasikia umesamehewa, anasema Mungu wangu, asante Yesu, asante Mungu, kumbe naweza kusamehewa. Anaondoka akiwa tofauti. Sasa anapoungama kule kwa hadharani, nilikuwa hivi, sasa hivi niko fresh. Sauti ya kwamba umesamehewa umetoka wapi? Umeisikia wapi? Mara nyingi unajidanganya. Na ndio maana Wakatoliki hatuna maungamo ya hadharani, ila tuna maungamo ya pamoja, sio ya hadharani.
Amina. By the way, ngoja nikumbuke kitu. Naomba utakapokuwa umekuja kanisani, labda watu wanaungama, ukasikia dhambi ya mtu, unafungwa na kutoisema. Umenielewa? Usiseme. Ukisema ni dhambi. Yaani hiyo inakufunga kama mimi. Bahati mbaya mtu akawa na sauti kubwa wakati wa kuungama, mara nyingine anamwambia wewe ongea sauti ndogo, punguza sauti. Ukisikia dhambi ya mtu anayoungama, kaa kimya, kufa nayo. Hata kama ukisikia amesema ni mimi ndio nilimuua fulani, kaa nayo. Ukienda kurivili utabeba dhambi yake. Mmenielewa wapendwa? Kaa nayo, kufa nayo. Umeshamsikia Father akiongea dhambi za watu? Hata kama akipata kichaa hatatamka. Tulikuwa naongea na paroko jana. Tunza, hiyo ni siri ya maungamo. Nitasema the seal of confession. Amina. Okay. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana tunaungama. Kwa hiyo kuna sababu nyingi hata za kijamii pia, ni kama nilivyosema, za kisaikolojia pia zinatufanya. Kwa hiyo hatuendi kuungama, na hasa ukijiandaa vizuri mambo yanakuwa vizuri. Amina. Haya, hapo nimemaliza. Hii nimeingiza tu kwa sababu nilikuwa nimeahidi kwamba nitasema kusudi unapoenda kuungama hii knowledge uwe nayo, kusudi kila maungamo yako yawe na maana. Na nakuomba jiandae, usiende kwa kukurupua. Sio umekuja kanisani ukaona padri, ngoja nikaungame. Jiandae. Kuna wengine wanapenda kuungama kwa mapadi wapya. Kila akija anauliza padri nani yupo? Na wengine wanapenda kuungama kwa padri mzee. Ukiwauliza sababu gani, kwa sababu anasinzia ili asisikilize yote. Lakini unajidanganya. Amina mpendwa, nikwambie kitu. Jana nafikiri tulisema au tuliongea pale nje, sikumbuki. Padre aliyepakwa mafuta, padre Mkatoliki ni padre. Hata baadaye akiwa na tabia ambayo unaifikiria we ni mbaya, bado ni padri. Ile nguvu ya ukuhani ipo. Akiingia kwenye maungamo akakaa, ni mtu tofauti. Akisimama akisoma Injili, Bwana awe nanyi, ni kweli anawaambia Bwana awe nanyi, licha ya hali yake, japokuwa hapaswi kuwa hivyo. Umenielewa eh? Akiondolea dhambi, ni kweli zinaondoka. Na ndio maana hata padri ambaye amekengeuka akatengwa na kanisa, saa ya mtu kufa ikikosekana padri, anaenda kumuungamisha, anampaka na mafuta, inafanya kazi, kwa sababu ile nguvu ya ukuhani bado ipo, isipokuwa amezuiliwa kwa kitambo. Umenielewa? So the power of the ordination ipo. Na ndio maana jana tukasema tuombeni mapadri, ubinadamu bado upo, tuombeni ili kazi ya Mungu ifanyike. Sio kama jana niliwatolea mfano wa mama ambaye alimuepuka paroko akaenda kumkuta. Nilisema hiyo. Unamkimbia paroko yuko hapa, unapoenda kule, huyu ni mpadri mgeni. We, ni paroko yuko hapo hapo tena. Sasa sio utakimbia useme nimesahau, sio kwako nilikuwa nakuja, ngoja nikaungame mahali pengine. Hamna. Na huo ndio muujiza wa sakramenti ya upatanisho. Sawa pendwa? Kabisa, unakuwa mtu tofauti na yule unayefikiri kwamba huyu ni mlevi huyu. Hamna, hamna. Kuna kitu kinaitwa ex opere operato na ex opere operantis, kwamba the power of the sacrament works despite of this human being. Huyu padri huyu, nguvu ya sakramenti inafanya kazi. Umenielewa? Tuende na imani hiyo, kwa sababu utakata tamaa. Kuna mambo mengi yanakatisha tamaa. Kwa hiyo ili usikate tamaa, nenda na imani hiyo. Wewe nenda ungama, achana na maisha yake. Sana sana muombee. Umenielewa? Muombee. Wewe ungama, timiza wajibu wa kuungama. Sasa ile siku ya mwisho ukaambiwa, ehe, kwa nini ukaangama? Hao padri wangu silikuwa hana maisha mazuri. Wewe ulikuwa na maisha mazuri. Mungu atakuuliza wewe ulikuwa na maisha mazuri, alafu umeshahukumu tayari. Umeshajihesabia haki. Unaona mambo yanayofuata eh? Kwa hiyo nenda kaungama, nenda kaungame hayo mengine muombee. Tuko pamoja wapendwa? Mungu atutie nguvu ili mafundisho haya yatuimarishe Na tukatembee sasa kama Wakristo tulioiva angalau kwa msimu huu, kutokana na haya ambayo tumefundishana. Tumsifu Yesu Kristo.